Leo nimehudhuria mkutano wa kata ya Kibati, lakini pia nimepokea kero ya kijiji cha Hoza dhidi ya mwekezaji Tanman kuingia katika eneo la kijiji bila kupata ridhaa ya mkutano mkuu wa kijiji. Kwa mara baada ya kupokea kero ile na kujiridhisha kweli kutokana na maelezo ya Mheshimiwa diwani na maelezo ya Mheshimiwa mwenyekiti mwenyewe ambaye ametoa eneo kwamba hakuweza kuwajulisha wananchi juu ya kibali ambacho cha kuweza kuchimba madini pale mwekezaji Tanman. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kuhakikisha nasimamisha ile hati ya makubaliano, lakini vile vile ule mkataba ambao Tanman anataka kuingia na kijiji mpaka pale nitakapokwenda kijijini kujiridhisha na taratibu kama zimefuatwa kwa usahihi. Kwa hiyo ni hilo tu, ili kwa hiyo niwaombe wananchi wa kata ya Kibati na Hoza waendelee kuwa watulivu mpaka pale nitakapofika Kibati na kuona namna ya mkataba ulivyokaa na wananchi ambao wanasema nini, ili tuweze kuona namna gani ya kumpokea mwekezaji. Kwa hiyo hili ni jambo la muda, lakini kama mikataba itakuwa imekaa vizuri na wananchi wataridhia, basi ataendelea. Lakini kinyume na hapo hatutoweza kumruhusu.